Wakitoa malalamiko yao katika mkutano wa kijiji uliofurika wananchi wakitaka kujua hatima ya maendeleo ya kijiji chao, wakazi hao wamedai hawazioni fedha hizo kutolewa na makampuni hayo. Hapa wanasema
Tausi na Daudi wanatoa fedha, wanatoa. Hawa hawataki kusema ukweli, zinaenda wapi? Wanasema zipo milioni 50, hawajatoa hizo milioni 50. Sasa zimeenda wapi? Tuambie ni kina nani? Tuchukue maamuzi, tusikae hapa tunaungua jua bure tu. Sasa kuna viongozi ambao wamehoji wananufaika na mpango wa makampuni yanayoishi Igurubi.
Tuna maji ya kunywa, tunakunywa makemiko. Tumabosi wanakuja na maji ya dasari, lakini sisi walala hoi tunakunywa tu kemiko. Kwa hiyo tunawaomba sana, isiwe ikinafika kipindi kwenye uchaguzi mnatuomba tu tukula ili tuwachague mkaelekeze mambo yenu nyumbani kwenu. Tunaomba tukiwapigia kula, basi maelekeo au waliopiga kula inatakiwa wafanyiwe kazi.
Tumejaribu kuzungumza na hawa wawekezaji kwa ajili ya kuwatumia barua waweze kufika ofisini kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii, lakini hakuna majibu yoyote tuliyoweza kuyapata.
Mwenyekiti wa kijiji cha Igurubi Mahona Mahona naye ameungana na wananchi wake kulalamikia pamoja na mambo mengine kutoshirikishwa katika jambo hilo, huku mwenyekiti wa CCM tawi la Igurubi Juma Baso amekiri kuwepo kwa hujuma. Wanasema
CSR mwaka jana tulikuja tukapata taarifa ya mdomo. Sasa kutokana na hayo tunashindwa kuelewa zaidi, kwa sababu sisi tulipendekeza vipaumbele na barua ikaenda, mpaka wa leo hatujapata majibu sahihi.
Mimi mwenyekiti wa chama nimejiridhisha kabisa serikali yangu imekuwa ikihujumiwa na viongozi.
Diwani wa kata ya Igurubi Gulam Sem Adam anafafanua na kutoa elimu kuhusu fedha hizo kutoka kwa wawekezaji.
Hawa wawekezaji wetu hawakatai kutoa kabisa, wako lazi. Hata leo hii akiitwa Daudi hawezi kukataa kutoa. Sasa tunataka mapendekezo yale ambayo yamepitia kijiji tuyahalalishe. Daudi atengeneze barabara au Tausi ajenge madarasa au mnataka maji. Yaani sasa swala la Tausi kuliwa hela na mtu kwa kweli hapana, mimi sitakataa. Tausi hampi hela mtu mkononi.
Mkutano wa kijiji hicho ulikuwa na lengo la kujadili changamoto zinazoikabili na kujadili maendeleo yao. Kutoka hapa katika kijiji hichi cha Igurubi katika halmashauri hii ya Igunga mkoani Tabora, ni mimi Elisate Mkumbo wa ITV.